Television, the City Station.
Maadhimisho haya yana lengo la kuinua uelewa wa jamii kuhusu jinsi ya usawa wa jinsia, sheria, kanuni zinazowezesha kulinda, kuendeleza, kusaidia unyonyeshaji wa maziwa ya mama na hivyo kuboresha lishe ya watoto na jamii, na pia kushirikisha taasisi mbalimbali na watu binafsi waweze kuchangia juhudi za kulinda, kuendeleza na kusaidia unyonyeshaji wa maziwa ya mama na hivyo kuboresha lishe ya jamii. Madhumuni ya wiki hii ni kuhamasisha na kufundisha jamii kuhusu umuhimu wa unyonyeshaji wa maziwa ya mama. Hili limejionyesha katika vituo mbalimbali vya afya, katika kuelimisha hasa wakina mama na sehemu nyingine wakina mama na wakina baba wanakuwepo, angalau linaeleweka kwamba swala la unyonyeshaji sio la mama pekee, watu wote wanatakiwa wajue ndani ya familia.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya wiki ya unyonyeshaji ya mwaka 2019 kwamba wazazi wawezeshwe ili kufanikisha unyonyeshaji. Hapa tayari inalenga watu wawili ambapo ni baba pamoja na mama. Na kama tunavyojua kwamba baba ndiyo mkuu wa familia ama mkuu wa kaya. Sasa ili maziwa yaweze kutoka kwa kiwango kikubwa na yenye ubora, inahitajika mama huyu aweze kula vyakula mchanganyiko. Sasa nani ambaye anahusika kununua hivi vyakula mchanganyiko? Kwa vyovyote vile ni baba. Kwa baba yeye ahakikishe kwamba mama yule anakula vyakula vyote na anapata milo yote mitano kama inavyotakikana. Lakini kingine tunasema ili maziwa pia yaweze kutoka vizuri, kwa sababu kunyonyesha ni swala la kisaikolojia. Tunasema basi huyu mama awe na faraja, awe na furaha wakati wote. Kwa hiyo baba awepo kumsapoti huyu mama. Na ndio maana mtakubaliana na kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kwamba kwa mtumishi basi angalau apate siku 5, tunaita ile paternity leave, kuweza kumsaidia mama aweze kunyonyesha. Kwa hiyo tunasema baba kwa kutumia hivyo vitu viwili tu. Kwanza moja, kuhakikisha usalama wa chakula upo, kwa maana mama ale ili maziwa yaweze kuzalishwa. Lakini kingine kumpa faraja huyu mama, kwa sababu kama mama hatopata faraja, ina maana ule mtiririko wa maziwa hautokuwepo. Kwa baba ana nafasi kubwa sana, ana nafasi kubwa sana katika familia. Na ndio maana utawakuta wamama wengi ambao wamejifungua, kama baba hayupo anakuwa na msongo wa mawazo na kile kiwango cha unyonyeshaji kinapungua.
Ningependa kina baba wafahamu kwamba unyonyeshaji wa kina mama, hata wanaume au wazazi wa kiume, tuna asilimia kubwa sana ya kufanya kina mama wajue kwamba unyonyeshaji ni wa aina gani, kwa sababu sisi ndio tunaoishi na kina mama, sisi ndio waume, umeona? Kwa hiyo ni lazima watambue kina baba uwepo wetu sisi, ni lazima kina mama wajitambue unyonyeshaji ni muhimu sana. Kwa hiyo sisi tutakapopanga mipango yetu na mama mnyonyeshaji, naamini tutafikia yale malengo yaliyowekwa kiserikali.
Tanga Television, the City Station.